Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali zinazokujieni kupitia chaneli yako pendwa ya Haji Upepo Online TV. Na leo insha Allahu taala tupo katika kutimiza lile ambalo tuliahidi kabla ya kumaliza sikukuu ya Eid al-Adha. Nilisema kwamba baada ya kumaliza sikukuu insha Allah tutaweka silsila ya maudhui inayosema uongo wa mawahabi kwa Allah na mtume wake. Tulisema tutaonyesha jinsi mawahabi wanavyozusha uongo kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwamba kundi hili ni kundi ambalo Muislamu anatakiwa ajiepushe nalo, licha ya majina mazuri ambayo kundi hili hujipamba nayo, mfano Salafi, Ansar Sunna, kujinasibisha na Ahlu Sunna wal Jamaa, kujiita watu wa Sunna na majina mazuri mazuri, lakini uhalisia wa kundi hili ni kundi potevu, yani ni kundi ambalo liko mbali na kitabu cha Allah na mwongozo wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kuingia katika mfano ninaotaka kukupeni unaodhihirisha upotofu na uongo wa mawahabi kwa Allah na mtume wake, kwanza nataka nikuonyesheni mfano tu wa kundi hili jinsi lilivyopotea. Huyu hapa mnayemuona anaitwa Muhammad Shamsuddin, ni shekhe wa Kiwahabi. Anasema kumpeleka mtu mwanawe akasome, mtoto wake kumpeleka chuo kikuu cha Kiislamu Al-Azhar pale Egypt, Misr, kumpeleka mtu mtoto wake ni jambo baya zaidi, na yanayofundishwa pale kwenye Al-Azhar ni mambo mabaya na machafu. Ni afadhali mtu kumpeleka mtoto wake kanisani. Haya ni maneno yanayozungumzwa na shekhe wa Kiwahabi Muhammad Shamsuddin. Ni bora mwanao umpeleke kanisani kuliko kumpeleka katika chuo cha Al-Azhar. Kwa nini? Kwa sababu anasema kule kunafundishwa itikadi mbaya. Kwa hiyo Qur'an inayofundishwa Al-Azhar ni jambo baya, hadithi zinazofundishwa Al-Azhar, itikadi sahihi ya Kiashaira ambayo ndiyo itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kitu kibaya, na zile fani zote, mambo yote yanayofundishwa pale yanayohusiana na Uislamu, maana pale kile ni chuo cha Kiislamu na kimetoa wanachuoni wakubwa wengi. Yani kiufupi ni chimbuko la elimu na ni chemchemu ya maarifa ambayo imeeneza michirizi yake dunia nzima. Kila nchi duniani wapo watu wasomi ambao wanaeneza dini miaka na miaka mpaka hivi leo, ambao wamelelewa na Al-Azhar Sharif. Sasa huyu bwana anasema kumpeleka mtu mwanawe akasome kwenye chuo kile cha Kiislamu na mafunzo ya Kiislamu yanayotolewa pale, hilo jambo ni baya kuliko mtu kumpeleka mwanawe kanisani. Bora mtu ampeleke mwanawe kanisani.
يمكن واحد فيكم يا إخواني يرسل ابنه إلى الأزهر ليتعلم الدين، هو مو عرفان، هو يشوف أزهر ومشايخ. الأزهر مؤسسة دينية فيها مشايخ إسلامية، مشايخ يدرسون دين قرآن، فيرسل ابنه فيتخرج على هذه العقيدة الكفرية الشركية التي هي من أخبث، يعني لو أرسل، والله العظيم، والله العظيم أنا أعتقد أنك لو أرسلت ابنك إلى كنيسة فتعلم دينهم واعتقد دينهم أخف شرا من أن ترسله إلى مثل هذا الذي تظن أنه مسلم وهو يدرس في مسجد فيتعلم عقيدته وينشرها بين الناس، إذ أن عقيدته شر من تلك.
Kwa mujibu wa maneno haya, maana yake Qur'ani na Sunna kwa huyu bwana shekhe huyu wa Kiwahabi, na ndo anawafundisha hapo mawahabi wenzake, maana hakuna mtu hata mmoja wa Ahlus Sunna wal Jamaa atakayechukua maneno haya. Huyu bwana kwake yeye Qur'ani na Sunna na itikadi sahihi ya Kiashaira ni vitu ambavyo havina maana, na kitu ambacho kina maana kuliko hivyo Ni ile itikadi ya kanisani. Na haya anayozungumza ni sahihi kwa upande wake. Kwa upande wake haya mazungumzo ni sahihi, kwetu sisi si sahihi, lakini kwa upande wake ni sahihi. Kwa nini nakwambieni hivyo? Kwa sababu haya anayozungumza kwamba kanisani ni afadhali kuliko Al-Azhar ni sawa kwao mawahabi, kwa sababu mawahabi itikadi yao na ya kanisani ni sawa. Itikadi yao ndo ile ya taksimu tauhid, Mungu mmoja katika watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hiyo ndo iliyoko kanisani. Itikadi ya taksimu tauhid ndio iliyoko kanisani. Kwa hiyo kwa wao hawa ni sahihi anavyozungumza kwamba kumpeleka mtoto wako kanisani ni bora kumpeleka kuliko kumpeleka Al-Azhar. Kwa wao mawahabi ni sahihi. Itikadi ya Mungu mtu alionayo, Mungu mwenye mikono, Mungu ambaye yupo kwenye eneo kakaa, itikadi yao ndio itikadi ya Wakristo. Kwa hiyo hicho anachokizungumza kwa wao mawahabi ni sahihi kabisa, kwa sababu hapa anatetea wenzake. Sasa basi, hapa nilikuwa natoa mfano mdogo tu wa jinsi ya kundi hili lilivyopotea. Sasa hivi unavyomuona huyu Muhammad Shamsuddin ndivyo alivyo takriban 99% ya mawahabi. Hivi hivi unavyomuona huyu ndivyo alivyo 99% ya mawahabi. Mawahabi wanaona Ukristo, Uyahudi kwa wao si tatizo, tatizo ni Waislamu wenzao ndo tatizo, na wanatumia nguvu nyingi kuwabomoa Waislamu wenzao na kuwavuruga kuliko makafiri. Na hii ni kwa sababu ile akida yao inalingana na akida ya makafiri. Twende kwenye jambo letu sasa, kuonyesha kwamba hawa mabwana ni waongo, wanamsingizia Allah uongo, wanamsingizia mtume wake. Angalia, nakupa mfano. Hawa mabwana katika maneno mabaya wanayoyasema na kumsingizia Allah, wanasema kwamba Allah ana sifa ya kuchoka. Subhanallah, Allah anachoka, sifa ambayo Allah hajajithibitishia. Na hapa naomba nitoe maelezo kabla ya kuendelea mbele. Kuna mtu alinipigia simu siku moja akaniuliza, Haji, unasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mkono, lakini hawa mawahabi wanasema Allah ana mkono lakini haufanani na sisi. Lakini nyinyi mnaokataa, mbona huwa mnakubali kwamba Allah anazo nguvu na sisi viumbe tuna nguvu, lakini nguvu za Allah hazifanani na sisi viumbe? Sijui tumefahamiana hili swali la huyu mtu. Huyu mtu ananiuliza hivi, sisi tunakubali kwamba Allah ana nguvu, ni mwenye nguvu, sifa hiyo tunakubali, lakini tunasema nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala hazina ukomo na wala hazilingani na viumbe. Sasa ananiambia kama mnaamini hivi, kwa nini musiamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pia ana mkono, lakini mkono huo haulingani na mkono wa viumbe? Nikamwambia nataka uelewe vitu viwili, na hili ndo nalisema. Mawahabi kuna vitu viwili wanavifanya, au kuna mambo mawili ambayo wanayafanya ni mabaya sana. Jambo la kwanza, wanamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala umbile, kisha wanasema kwamba huko kumthibitishia umbile eti ndo kumthibitishia sifa. Allah ana mkono, Allah anashuka kutoka sehemu moja anakuja sehemu nyingine kule. Manake nini? Manake kakata eneo kabisa, kaondoka kule kenda kwenye sehemu nyingine. Wanathibitisha hiyo, wanathibitisha haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndo maana yake. Sasa ukishathibitisha hivi kwamba Allah ana mkono, Allah amekaa kwenye eneo, kwamba Allah amechukua nafasi sasa. Maanake ukisema Allah yupo juu ya arsh, maanake Allah kachukua nafasi. Ukisema dhati yake kwamba yupo juu ya arshi kwa dhati yake, yupo mbinguni kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, tayari umeshamnasibishia Allah na sehemu. Sasa hapa mawahabi wanamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala umbile, kisha wanasema wanamthibitishia sifa. Sisi tunachosema Allah tunamthibitishia sifa, Allah anasikia, as-sami', Allah anaona, al-basir. Hizi ni sifa zake tunamthibitishia, lakini hatusemi anaona kwa kutumia kiungo fulani, jicho, au anasikia kwa kutumia masikio. Hatusemi hivyo. Allah ana nguvu, lakini hatusemi nguvu zake anazitumia kwa mkono. Hatusemi hivyo. Kwa hiyo hizi sifa hazina taswira, Hazina taswira. Lakini ukishasema ana mkono, kiungo kabisa, tayari umeshamjengea maumbile Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza hili wanalolisema Mawahabi, wanamthibitishia Allah sifa ni kwamba wanamthibitishia maumbile. Lakini jambo la pili, kwenye hizo hizo sifa sasa wanamthibitishia sifa ambazo hajajithibitishia mwenyewe. Sifa ya usikivu kajithibitishia, lakini wao humthibitishia Allah sifa ambayo hajajithibitishia hata yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunaposema Allah anasikia ni kwa sababu Allah kajithibitishia, Allah anaona ni kwa sababu Allah kajithibitishia, lakini Allah anachoka hajajithibitishia sifa hiyo. Sasa hapa tufahamiane, sisi tunathibitisha sifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunathibitisha sifa. Hawa mabwana wanafanya mambo mawili. Kwanza wanamthibitishia Allah maumbile, kisha wanamthibitishia Allah sifa ambazo hajajithibitishia. Ndo mfano huu kuchoka. Sasa mmoja katika mashekhe wa Kiwahabi Ibn Uthaymeen anaulizwa, je, tunaweza tukathibitisha hii sifa ya Allah kuchoka? Anasema ndiyo. Kisha akaifananisha sifa hii na sifa ya ghadhab, kwamba Allah anaghadhibika. Sifa ya ghadhab kajithibitishia Allah, na hapo ndo tunaweza kusema kwamba Allah anaghadhibika, lakini hakuna taswira, hakuna namna ya kuijengea ile ghadhabu yake. Lakini unaposema Allah anachoka, hajajithibitishia Allah kuchoka.
شيخ جزاك الله خير، الكلام على صفة الله عز وجل والتي هي قد تكون يعني بالنسبة للمخلوق هي صفة نقص، مثل صفة الملل، فهل يمكن يعني نقول أن هذه صفة يختص بها الله عز وجل أم نقول فعل؟
نحن نمل ونتضجر ويصعب علينا الشد، لكن الرب عز وجل ملله ليس كمللنا.
Sasa Ibn Uthaymeen anasema Allah anachoka kwa hadithi hii. Isikilizeni hii hadithi, halafu ndo mtaniambia Allah anachoka, ambapo hii ni sifa ya kuchoka, ni sifa ya udhaifu sana, sifa mbaya ambayo ni mustahil kwa Allah sifa hii kuithibitisha kwamba Allah anachoka. Kuchoka maana yake nini? Kuchoka maana yake mtu anatamani kutenda jambo, lakini kwa hali yake ilivyo inawezekana awe hawezi, lakini bado anatamani kutenda jambo. Ndio maana ya kuchoka, ndio maana ya malal, uchovu. Mtu anachoka, anatamani aendelee na kitu lakini hawezi kuendelea kwa sababu amechoka. Sasa hadithi wanayotumia kwamba Allah anachoka, angalia sasa, ambayo ndio Ibn Uthaymeen amesema kwa hadithi hii tunaweza tukathibitisha sifa ya Allah kuchoka, ambapo huu ni uongo kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo ameipokea Imam al-Bukhari kwa nambari 43 na Imam Muslim kwa nambari 785, hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Bibi Aisha radhiallahu anha alisema, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa indi imra'atun. Anasema aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam nikiwa niko na mwanamke mmoja. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man hadhihi? Mtume aliingia kwa Bibi Aisha. Bibi Aisha amekaa na mwanamke mmoja. Mtume akamuuliza Bibi Aisha, huyu ni nani? Anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, faqultu imra'atun la tanam tusalli. Bibi Aisha akawa anamsifia yule mwanamke, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu ni mwanamke ambaye la tanamu, halali, tusalli, yeye anasali tu, maanake anamsifia kwa ibada. Qala, Mtume akasema, alaikum min al'amali ma tutiquna fawallahi la yamallu Allahu hatta tamallu, jilazimisheni, yani maanake shikamaneni na kufanya ibada kwa wingi. Jilazimisheni, yani shikamaneni na jambo hili la kufanya amali za kheri kwa wingi kadri muwezavyo. Allah yeye hachoki mpaka nyinyi mchoke. Hii ndo hadithi ambayo Ibn Uthaymeen anasema tunaweza tukathibitisha sifa ya kuchoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na si Ibn Uthaymeen peke yake, hata Sheikh Muhammad Ibn Ibrahim al-Sheikh naye hivyo hivyo. Ukirejea katika Fatawa wa Rasailu Samahati Sheikh Muhammad Ibn Ibrahim juzu ya kwanza ukurasa wa 209 kuhusu hadithi hii anasema, min nususi sifati wa hadha ala wajhin yaliqu bilbari la naqsa fihi.
Anasema hii ni katika hadithi inayoonyesha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sifa hii ya kuchoka kwa Allah ni katika namna ambayo hailingani na viumbe, ni sifa yake muumba ambayo hailingani na viumbe, ambapo tufahamu kwanza Allah kwenye hadithi hii hajajithibitishia kuchoka. Sio huyo tu Sheikh Muhammad, bali na wengineo pia. Ibn Baz ukitazama katika zile alipokuwa anatoa zile fatwa zake za Nuru ala Darb, kaangalie kwenye fatawa Nuri ala Darb juzu ya 3 ukurasa wa 158, na yeye ndo hivyo hivyo. Mashekhe wa Kiwahabi wanaamini kwamba Allah anachoka kupitia hadithi hii. Jamani, kuchoka, kuchoka kwa Allah, kuchoka, sifa ya kuchoka huwezi ukamthibitishia nayo Allah kisha ukasema eti hailingani na viumbe. Hajajithibitishia sifa hiyo, na ni sifa ya upungufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba Allah hachoki mpaka nyinyi mchoke, nyinyi fanyeni juhudi tu ya kufanya amali za kheri. Ukiangalia katika kitabu Riyadhus Salihin cha Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, anasema hivi Imamu Nawawi katika mlango wa 14, babu al-iqtisadi fi taa, anasema wa maana la yamallu Allahu. Alipoinukuu hadithi hii Imamu Nawawi akaona bora aweke ufafanuzi, yaani maana yake, maana ya Mtume aliposema Allah hachoki, nyie endeleeni kufanya ibada za kheri, kuweni na juhudi, Allah hachoki mpaka nyinyi mchoke. Maana yake la yaqta'u thawabahu ankum wa jazaa a'malikum, maana yake Allah hakatishi malipo yake. Nyinyi mkiwa mnaendelea kufanya ibada, yeye anakulipeni. Mkifanya ibada kwa ikhlasi, yeye anakulipeni, anakulipeni, anakulipeni mpaka mkikata. Ukiacha kufanya ibada, na yeye Allah hakulipi, kwa sababu ndio ushaacha, hufanyi mambo ya kheri. Mfano, ukiwa umeshikamana na jambo la kufunga, utakapokuwa umeshikamana na jambo hilo, Allah atakulipa kwa ibada hii ya kufunga sunna. Lakini utakapoacha ukawa hufungi tena sunna, Allah hakulipi kwenye ibada ile, kwa sababu ndo hufanyi. Kwa hiyo maana ya kwamba endeleeni kufanya kheri, Allah hachoki mpaka nyinyi mchoke, maana yake Allah ataendelea kukulipeni mpaka pale mtaposita. Mkisita tu na yeye anaacha kukulipeni thawabu. Mkiendelea kufanya mema na yeye anaendelea kukulipeni thawabu. Hii hadithi iko wazi kabisa, iko wazi, na wala hakuna hapa uthibitisho kwamba Allah anajithibitishia kuchoka, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajathibitisha kupitia hadithi hii kwamba Allah anachoka. Jamani, jamani, tuwatahadharisheni, tuwaepusheni watoto wetu kuja kuingia kwenye kundi hili, kundi baya kabisa la Kiwahabi, itikadi yao mbovu kabisa, na hakuna kitu ambacho ukifeli ndo umeshafeli kwenye Uislamu kuliko itikadi. Na itikadi, ukifeli kwenye itikadi, ukifeli kwenye aqida, wewe ndo umeshamaliza habari, ndo umeshafeli manake. Na hili kundi limefeli katika kila eneo, bali katika aqida ndo chafu zaidi, lina aqida chafu.